E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, leo nina ramani fulani hivi ya nyumba za kupangisha, ni kama vya apartment, lakini uzuri na utofauti wa apartment hizi ambazo nitaenda kuzifanyia valuation zina low budget, kwa maana ya kwamba zimeungana. Kwa hiyo kutokana na kuungana kwake imepelekea hata material kuingia kidogo, kwa maana ya kwamba kuna kuta za katikati zinakuwa zimeziba gap la idadi ya matofali na nini, yani ni tofauti na zikiwa separate, kwa maana ya kwamba zikiwa zinajitegemea kuna material fulani yanakuwa yanaingilia. Hata bati unaweza ukaona kwamba ni namna gani ambavyo zimefungana. Kwa hiyo kwa wanaohitaji apartment za gharama nafuu, basi hizi ni gharama nafuu, lakini pia ni apartment fulani ambazo za kishua sana, yani hata ukiangalia body structure yake ndani ilivyo, ina milango ya uani na ya mbele, kwa maana ya kwamba ni apartment fulani hivi mtu akiingia anakuwa ameingia. Na wasifu wake ni kwamba ndani zina room mbili, na katika room hizo moja ni master bedroom, lakini pia ina sitting room, ina jiko na ina store na ina mlango wa uani. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo ni kijumba fulani hivi ambacho kimekamilika. Yaani kila unavyoona kwenye hizo partition ndani ndo kina mfumo huo, vinafanana, yani vyote vipimo pamoja na wasifu wote wa ndani viko the same. Lakini pia hichi kijumba kinakaa kwenye uwanja wa mita 25 ambao ndo mapana yenyewe na urefu ina mita 15. Kwa hiyo ni nyumba fulani hivi ambayo ukiwa na kiwanja chako cha 30 labda kwa 20 unaweza kukaa na ukapata na space ya kuhifadhia gari mbili tatu, kwa maana labda kwenye ukiamua kuipangisha kila mmoja akapata parking ya gari moja moja. Lakini pia kimjini mjini ni nyumba fulani ukizijenga kiukweli zina return kubwa sana ya pesa, kwa maana ya kwamba mtu hata mwenye familia anaweza kupanga, bachelor anaweza kupanga. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambazo ndio apartment za mjini kwa sasa hivi. Na mimi nimeifanyia valuation kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye top course, kwa maana ya kwamba tumeifanyia valuation mpaka kwenye boma. Kwa hiyo ukihitaji ramani ipo, na ni cheki namba zangu za WhatsApp hizo hapo, njoo tu negotiate and then tufanye biashara ya kuuzia ramani. Lakini pia kama ukihitaji tukujengee, tutakujengea. Na uzuri ni kwamba unaweza ukawa na fundi wako ukaja kwetu ukachukua ramani ukampa mchoro fundi wako, kama anaweza kutoa kama ulivyo, it's okay. Lakini pia kama hauna fundi, sisi tutakujengea, tutasimamia mradi wako, nyumba yako kuanzia mwanzo mpaka kwenye finishing, na inakuwa ni beta zaidi. Yani mtu anayekuuzia ramani alafu akakujengea pia, kwa maana anajua nini anafanya. Lakini moja kwa moja pia ni kuombe mdau wangu, kabla sijaingia kwenye kuifanyia valuation nyumba hii, ni kuombe kama bado hauja subscribe, ufanye subscribe ili uweze kupata notification zetu pindi ambapo tutakapokuwa tunaposti video zetu mbalimbali. Lakini pia usiache kucomment, usiache kulike. E bwana, moja kwa moja tukienda kwenye kuifanyia valuation hii nyumba, tuanze na idara ya tofali. Kwenye idara ya tofali hii nyumba zimeingia tofali 7,200, kwa maana ya kwamba hizo apartment zote, hizo partition zote unazoziona kwa idadi yake yote zimeingia tofali 7,200. Na tofali ki Dar es Salaam sehemu nyingi sana ni shilingi 1,000. Ni tofali za inchi 5 ambazo zinauzwa shilingi 1,000. Kwa hiyo ukifanya 1,000 mara 7,200 ni 7,200,000. Lakini pia kuna issue ya simenti, na simenti tumenunua mifuko 180, kwa maana ya kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye top course ni mifuko 180 inatumika katika hizo partition zote. Na mfuko wa simenti kwa sasa hivi kwa Dar es Salaam ni shilingi 17,500. Kwa hiyo ukifanya 17,500 mara 180 inakuwa 3,150,000. Lakini pia kuna zoezi zima la mchanga ambao tumetumia mchanga gari tatu zile kubwa mende, ambazo ukifanya tatu mende moja ni 240,000. Kwa hiyo ukifanya 240,000 mara tatu ni 70,000, ni 720,000. Lakini pia tumetumia kokoto kenta 6 ambazo sasa hivi kenta moja ni 180,000, inategemea na location.
Mimi nimepigia hesabu ya 180,000, ambayo 180,000 ukifanya mara sita ni 1,080,000. Lakini pia tuna nondo kwa ajili ya hizo nguzo, bimu, lakini pia kwa ajili ya mkanda wa chini ambazo tumetumia nondo pisi 120 kwa hizo partition zote unazoziona. Na sasa hivi nondo kidogo ziko juu, zimepanda ni shilingi 23,000. Kwa hiyo ukifanya 23 mara 120 inakuwa ni 2,760,000. Lakini kwenye ujenzi, wadau wangu, kuna vitu ambavyo tunaweza kusema ni accessories. Kuna mbao, kuna misumari, kuna binding wire, kuna vitu ambavyo nikianza kuvi mention hapa sasa hivi sitomaliza hii content. Kwa hiyo mimi nimeviwekea kwenye group ya accessories, kuanzia mbao za kukodisha, kuanzia binding wire, misumari, sijui takataka zote. Kwa hiyo mimi nikiwekea mpaka maji, mpaka kifusi chake, mimi nimeweka shilingi 3 milioni, kwa maana ya kwamba ukiwa na milioni 3 unamaliza hizi vikolokolo vyote. Lakini pia kuna gharama za ufundi, kwa sababu nyumba haiwezi kujijenga yenyewe, nyumba lazima ijengwe. Na hapa nimepiga mahesabu ya fundi kwenye kila partition moja atajenga kwa 900,000. Kwa hiyo ukifanya 900,000 mara tatu ni 2,700,000. Kwa hiyo ukichukua gharama za fundi ambazo ni 2,700,000 ukajumlisha pamoja na accessories ambazo ni milioni 3, ukajumlisha nondo 2,760,000, ukajumlisha kokoto kenta 6 ambazo ni 1,080,000, ukajumlisha mchanga ambao ni 240,000 mara tatu ambayo ni 720,000, ukajumlisha simenti 180 ambayo mara 17,500 ni 3,150,000, ukajumlisha tofali 7,200 ambao ni 7,200,000, unapata hesabu ama pesa taslim shilingi 20,610,000. Hiyo ndio pesa ambayo ukiwa nayo unaweza kupata hizi apartment kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye top cozi, 20,610,000. Hiyo ndio pesa ambayo ukiwa nayo bwana mkubwa unaitwa, na wewe unaitwa baba mwenye nyumba ambaye unamiliki apartment mjini, ama unaitwa mama mwenye nyumba ambaye unamiliki apartment mjini. Bwana, hii ramani ipo, narudia tena, ukihitaji ni cheki WhatsApp tufanye biashara, lakini pia ukihitaji tukujengee tunakujengea. Mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Mr. House Decoration, tukutane tena wakati ujao. Yao yao.